Kwema.
Kwa hiyo niambie dada.
Basi sawa.
Hongereni sana.
Asante sana. Vipi?
Naona leo kuna jambo lenu.
Yes, tuko hapa Mbeya bwana kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu dhidi ya Ken Gold, lakini kama ilivyokuwa taratibu ya Young Africans, sasa hivi supu imeshakuwa jambo la kitaifa. Yes, alitoa maelekezo rais wetu wa club Engineer Hersi Said kwamba supu asili yake ni zile goli 5. Kwa hiyo tuhakikishe kila mkoa tunaokwenda wanachama na mashabiki wetu na wao wanakuwa sehemu ya kujipongeza zile goli 5 ambazo tuliwanywa Kinagea. Kwa hiyo na
Okay.
Yaani mpaka leo
hapa Mbeya pia tumefika.
Ndio maana
mnanongwa.
Sasa mngejikaza zisifike 5, kama hamjikazi tutafanyeje sisi?
Kwa hiyo mnafunga tano.
Kwa hiyo tukasema tufike na Mbeya na wanachama wetu hapa pia na wao wapate burudani ya supu. Kwa hiyo tayari majungu kama hivyo yanaendelea kuchemka hapo. Jambo likishakuwa tayari tunakunywa, tunakwenda moja kwa moja sokoni kwa ajili ya mchezo.
wangapi wameanguka hapa?
Hapa ng'ombe ni watatu ndio wameanguka hapa.
Okay. Safi sana. Watatu ya bibi.
Sio mchezo. Ndio maana nipo hapa, wana Simba tupo wengi tu na wengine naenda kuwachukua nje na wakusanya. Tunywe yote tuimalize, tuwakomeshe.
Mchezo leo unauzungumziaje kwa ufupi?
Mchezo wa leo una hisia tofauti tofauti. Kwenye makaratasi inaonekana Yanga ni favorite, Ken Gold kwa sababu yuko chini kwenye msimamo, hajashinda mechi hata moja. Inaonekana kama mechi ni rahisi hivi, lakini kwenye football team kama hizi ambazo hazijashinda ni ngumu sana kucheza nazo. Mimi nakumbuka wakati fulani tulicheza na Ihefu ikiwa iko mkiani kabisa huko, lakini ndio ikawa mechi ya kwanza Yanga kupoteza. Kwa hiyo tunakuja kwa tahadhari kubwa na tunaamini tutakwenda kupambana na quality yetu itatusaidia sisi kushinda mchezo wa leo. Kocha ameshazungumza jana kwamba nyakati hizi muhimu ni pointi 3. Unajua wanachama wa Yanga sasa hivi wamezoea magoli mengi.
Okay.
Kija kwenye mechi yani wanataka goli ziwe 5, goli ziwe 6, goli ziwe 7, lakini kiuhalisia lazima kwanza tuende na malengo ya kutafuta pointi 3. Magoli yanakuja yenyewe tu. Kama mtu akijilegeza legeza, kama ujilegeza legeza hawa Panya Road, unawashona hizo 5.
Anapigwa. Muda wa dawatini huu zilizo kiki, taarifa ambazo zinakuwa zimechukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii, zinazo trend, zinazotikisa nchi, na ndio wakati wake wa kuweza kuzitafutia ufumbuzi. Jose Mara, moja kati ya taarifa muhimu ambayo imeenea dawatini, tumalizane nayo hapa.
Bana, hii ndio sekta yake.
Ndio maana yake.
Moja kati ya taarifa ambayo ilikuwa ni kubwa sana ni kuhusishwa kurejea kwa Faisal katika klabu ya Young Africa.
Aloandika ni yeye.
Na kweli wewe ndio umeandika ukasema walo mwanfollow wamfollow.
Yeah.
Wamfollow.
Yeah.
Hatujaisikia sauti, tumeona maandishi.
Hatujaisikia sauti, tumeona maandishi. Ukweli ni upi Alikiba?
Ukweli ni huo, wanachama, mashabiki wa Young Africans wanatakiwa ambao walimunfollow, wakamfollow tena Faisal Salum. Kwa sababu Faisal ni mchezaji wa timu ya taifa. Na hivi karibuni alitufurahisha.
Sikiliza ufafanuzi huo.
Ndio, imeisha hiyo.
Ni player wa timu ya taifa na
Yeah.
Mchezaji wa timu ya taifa, sio Yanga, mchezaji wa timu ya
alitufurahisha vizuri
Yeah.
taifa.
kwenye mechi ya Guinea.
Ulikuwa unamaanisha hivyo?
Alifunga goli nzuri
Ndio,
Yeah.
na tukafurahi kama taifa.
Hapana.
Kwa hiyo kama taifa nikamwambia na wanangu wenzangu tukamfollow huyu mchezaji wa timu ya taifa.
Yeah.
Hapo tumekuelewa.
Yeah. Watu wengi walichukulia kwamba kuna utaratibu unafanywa kwamba Faisal angerudi katika klabu ya Yanga.
Ndio. Anarudi Yanga.
Faisal ni mchezaji mkubwa na wachezaji wakubwa wanahitaji kupata mataji, wanahitaji kucheza michuano mikubwa. Kwa quality ya Faisal kiukweli, kwa mtu anayejua mpira hawezi kuwa anacheza Champions League mechi moja mechi mbili afu anatoka. Kwa hiyo naamini na yeye pia atakuwa anafikiria kutafuta timu kubwa, na akishafikiria hivyo timu kubwa hapa Tanzania ni Yanga peke yake ambayo itamgarantii kucheza hizo mechi kubwa na kushinda mataji mengi.
Nyinyi hamna mpango huo?
Hakuna timu ambayo haina mpango wa kuwa na Faisal Salum.
Nyinyi.
Nyinyi.
Nimeshajibu general, hakuna timu yoyote Afrika
Hatutaki
Kwa maana hiyo
hii.
general, tunataka
wanamtaka.
Nyinyi.
nyinyi.
Hakuna timu yoyote Afrika hii eti ikatokea bahati ya kumkuwa na Faisal ikaikataa hiyo bahati.
Wanamtaka.
Ni mchezaji mzuri na ikitokea chance ya sisi kumpata tutapita
Yeah.
Na nyinyi mtakuwa naye.
naye.
Mtapita naye.
Ikitokea hiyo chance tutapita naye.
Umewaambia watu kumfollow kama walimu unfollow. Wewe ni miongoni mwa watu walio unfollow.
Hapa mimi sikuwahi kumunfollow. Sikuwahi kumfollow, tulikuwa tunabishana mimi na Faisal tulikuwa tunabishana sana sana. Kuna wakati alikuwa anapata moto, ananifuata WhatsApp huku tunacharuana kidogo. Lakini namwambia wewe ni rafiki yangu, lakini tunaingiliana kwenye kazi. Wewe ukifunga goli ukitunyamazisha, wana Yanga wananitegemea mimi sasa nije niwasemee. Kwa hiyo lazima tutaingiliana. Ukifunga goli ukitukatikia miuno, wana Yanga wananitegemea mimi sasa.
Ujibu kwa miuno.
Bana, msemaji wetu bwana akatukatikia miuno vipi? Kwa mimi na mimi nitakufuata. Lakini tumeshabishana, lakini we are good.
Mambo gani?
Na ndio maana nikawaambia wana Yanga huyu ni mchezaji wa timu ya taifa, tuwe naye karibu. Si ndio bwana?
Ikitokea mfano Faisal amerudi Yanga,
Jezi yake namba 6 ipo pale.
jezi yake ipo.
Amerudi. Haijavaliwa, simuona ipo. Ondoka skuli ipo pale.
Ikitokea amerudi, unahisi nani kwa nafasi, kwa maana mchezaji, Nani namba itampalia kwa hao ambao wako sasa hivi?
Yanga sasa hivi shekhe, hamna mtu yote anayegarantiwa namba. Kila mtu anatakiwa apambanie namba. Hakuna mtu yote mwenye uhakika wa namba hapa. Kila mtu. Kwa hiyo sio yeye tu, hata akija hapa nani pale, yeyote akishuka pale anatakiwa apambanie. Jezi ya Yanga sasa hivi ni expensive kweli kweli. Huwezi kuivaa tu kirahisi rahisi ukasema unaingia kikosi cha kwanza.
Yeah.
Lazima upambane.
No.
Ndio maana unaona kuna mechi anaweza akaanza Chama, kuna mechi anaanza Azizi, kuna mechi anaanza Mzize, kuna mechi anaanza Dube. Hakuna guarantee. Unaona kuna mechi pia ameanza Nkane yao akaa benchi.
No, okay.
Unapambania namba. Yanga sasa hivi ni expensive sana kikosi cha kwanza.
Haina mwenyewe.
Kuna jana tulizungumza kwenye dawati kuhusiana kuna poti ambazo zimeainishwa timu tofauti tofauti kuelekea kwenye makundi.
Haina mwenyewe, yes.
Unahisi kwenye Yanga sasa hivi watu wengi walikuwa wakitoa maoni kwamba bwana pengine Yanga akutane sasa hivi na Al Ahly, akutane na Mamelodi. Kama msemaji kwa mashabiki wa Yanga, una lipi neno la kuambia wa kuelekea hatua ya makundi? Yanga sasa hivi inamtaka nani?
Sisi tunataka timu yoyote bana. Yoyote katika ambazo zimequalify kwenye makundi.
Yeah.
Hakuna timu tunaiogopa.
No.
Sisi hakuna timu tunaiogopa, tunaheshimu timu pale kwa historia zao, kwa mataji ambayo wamechukua, lakini kwa sasa hivi Yanga ilipofikia inaweza kusimama na mtu yoyote yule. Lakini sisi kama Yanga tumeshakuwa wazi. Kama ingekuwa kanuni zinaruhusu kuchagua, tungemchagua Mamelodi. Kama tungetakiwa tuchague, tungemchagua Mamelodi Sundowns.
No.
Tuna jambo naye ambalo bado kila mwana Yanga akilala akiamka ile njozi ya Afrika Kusini inamrudia. Kwa hiyo lazima tumalizane naye. Kila ambaye alitufanyia kitu kibaya sisi Yanga huwa tuna tabia ya kumuinda. Na tukisha kuinda ukijaa tena kwenye mfumo tunakufanya kitu kibaya. Kuna timu inaitwa Rivers United ya Nigeria. Ilitukuta hatujakaa vizuri hapa ikatufunga home and away.
Sawa sawa.
Tukamuinda kwenye robo finali ya shirikisho tukamkanda nje ndani. Kwa hiyo lazima sisi Yanga ni watu wa kulipiza visasi.
Sawa sawa.
Sisi ni watu ambao huwezi kutuachia jeraha tukakuacha tukaishi muda mrefu. Kwa hiyo ikitokea tumempata Mamelodi tutafurahi zaidi. Lakini yote atakayepangwa pale sisi tutaruka naye. Tarehe 7 wanapanga makundi hapo Oktoba. Kwa hiyo tunasubiri kuona.
Kuelekea mechi ya leo ya Ken Gold, neno lako la mwisho kuhusiana na mashabiki, kuhusiana na mechi ya leo. Ken Gold ni kama ulivyosema hapo awali kwamba ni timu ambayo kiukweli toka imeanza haijapata matokeo mazuri. Na kwa Mbeya kama Mbeya na timu za Mbeya mara mwisho Ihefu uliona kilichotokea.
Na ndio maana hayupo huyo.
Ndio maana hayupo. Na watu wakasema kwamba bwana nyie Ken Gold kutaka kucheza na Yanga, hebu gerezeni wale Ihefu waliwafanya kitu gani? Neno lako kuelekea mechi ya leo kwa mashabiki, lakini tathmini ya mwisho kwa mchezo.
Yeah. Ken Gold unajua sio timu mbaya kama inavyoonekana.
Ndio.
Hata ukienda kwenye matokeo yao sio kama wanafunguaga sio 7, sio 8. Yatokea 2-1, afungwa 1-0, yatokea sometimes bahati anakosa. Kwa hiyo sio timu mbaya. Kwa sababu ya matokeo watu wakairate kama timu mbaya. Sisi tunaamini timu ambayo imeanza vibaya tu ligi. Lakini sasa hatutaki sisi Yanga kuwa sikukuu yao. Yaani wao wakajitafuta, kujipata wakajipatia kwetu.
Yeah, okay.
Ambao sisi tunataka tupambane nao lisitokee leo. Kwa hiyo tunaamini mchezo utakuwa mgumu. Lakini sisi quality ambayo tuko nayo ndio itatuongoza kushinda mchezo wa leo. Ndio maana tumewaambia wanachama na mashabiki wetu twende pale tushangilie timu yetu, tuwaze kwanza pointi 3, lakini wakijichanganya wakajaa kwenye mfumo tutapita nao kama walivyopita nao wengine. Uzuri wa Yanga sasa hivi inasambaza dozi kulingana na ugonjwa wa mtu. Mtu ukija unaumwa sana unachukua 7, ukija kidogo unachukua 5, ukija kidogo unachukua 6, tegemea na maradhi ambayo yanakusumbua.
Jamani tunashukuru sana.
Shukrani sana.
Pamoja sana.
Hamna lolote.
Swali lingine
Kiboko yenu si
Ni swali gani?
Na
hili ni swali binafsi.
Swali binafsi limekuja.
Unaoa lini? Kwa sababu ALI Kamwe ameonekana kwamba ngojea, umeonekana ni moja kati ya msemaji bachelor sana, na kwenye kila matukio
Aha, nafikiri hilo swali.
Bachelor sana au uko single kwa muda?
umekuwa bachelor, ndo bachelor sana, au nitaka kusema bachelor sugu. Kwenye kila matukio fulani umekuwa ukionyesha ukitrend, mara unataka kwenda sehemu na mrembo huyu, mara na mrembo huyu, hali ambayo inapa watu sintofahamu, kwani huyu mwisho wake lini, ili tuweze kujua kwamba amekaa kwenye laini hii, ukifananisha na wasemaji wenzie.
Na wengine wakasema kwamba akiwa katika uwanja wa Mkapa Taifa, kiangalia kulia hivi yale maua nayaona, kiangalia kushoto na sio kweli.
Anayaona, yani imeonekana kama maua anayaangalia sana.
Kwa kwanza ningoja ngoja niangalie maua kama yanakuwa mengi, kwa hiyo anampeleka mpaka kama anapaliwa hivi.
Kama anapania.
Au ni mashabiki unajua.
Ndio maana yake.
Ndio wametoa maoni.
Unaoa lini?
Una walini.
Swala la kuoa lipo, lakini sio sasa hivi.
Yupo.
Lipo swala la kuoa, sio yupo mtu wa kuolewa.
anakuulizia bi harusi yupo.
Bia.
Bi harusi hayupo. Hayupo.
Kwa hiyo huna mtu.
Mimi sina mtu, nishaambia mimi sina mtu hivi ni mwaka na nusu. Niko mwenyewe. Na hii kazi ya Yanga hii unatakiwa uwahudumie mashabiki wote.
Dao.
Upigiwe simu na wanachama muda wote, upokee, uwasikilize. Hasa ukioa maana yake unampa Concentration mtu mmoja.
Oh.
Akupigie muda wote, akutumie message, ukosa kumjibu afanya nini. Kwa hiyo mimi nawahudumia. Unaona wote hawa? Muda wote wanipigia hao naongea nao.
Ah, madada wa Yanga wote hao.
Wote hao. Muda wote naongea nao.
Wanahitaji huduma.
Taji huduma hao.
Husna, umeridhika eh?
Nimeridhika. Bado yupo Gen Z, bado yupo.
Yeah.
Bado yupo yupo.
Bado yupo sana.
Shukrani sana.
Basi sawa.
Husna, tukio kwenye dawati, nimeona tukio la jana maeneo ya
Subiri, supu huyu alionyaje supu? Mimi sikuwepo.
Naonja.
yeah.
Wewe subiri.
Dawati itaendelea tukiwa pembeni kidogo kwa sababu kuna matukio mengi.
Wewe subiri.
Moja kati ya tukio ni moja la ya bwana mmoja ambaye ameonekana
Kwa subiri kwa nimesikia Husna anasema hajawahi kuja uwanjani kuiangalia Yanga. Na simu ilikuwa
yeah, hajawahi
Mwenzangu hata mimi
nikasikia.
hata
Na hujawahi kuja uwanjani?
Mimi sijawahi.
sijawahi
Leo ndo mara ya kwanza.
Kabisa yani.
leo ndo kwa mara ya kwanza
kabisa. Yaani leo ndo mara kwanza.
Wewe hatuna shida. Ukishakuwa kolo huwezi kwenda uwanjani, ukashangilie nini yani?
Mimi ndo nashangaa.
Tuna shida na Husna yani.
na Husna
Sasa leo nataka niende nikashangilie Yanga. Hamtaki niwashangilie?
Sio kweli, hatutaki ushangilie leo.
Hataki.
Hamtaki?
So yetu tunatosha.
Mna wasiwasi.
Tunaenea. Husna, kwa nini umekaa muda wote hujawahi kuja uwanjani?
Basi sawa.
Kwa sababu ngoja nikwambie, mashabiki wanagawanyika.
Anaangalia kwenye TV.
Kwa sababu huwezi kuwapata wote wa uwanjani na huwezi ukawapata wote wa nje. Watu wa Yanga wako tofauti tofauti. Kuna mashabiki mdomo, kuna mashabiki vitendo, kuna mashabiki wanachama, wote ni washabiki na wote wanahitajika.
Lakini kadi unayo wewe.
Kadi ninayo, nimechukua salamanda.
Wewe shabiki nini Husna? Wewe shabiki nini?
Mimi shabiki kutoa taarifa inatosha. Sina taarifa.
shabiki mtu wa taarifa.
Kiukweli kwa sijapata nafasi, na mara nyingi nafikiri tunakosa company labda kwa sababu nakosa company, maana mimi mwenzangu Simba.
Cheo chako kipya hicho. Kweli lakini kwenda uwanjani kama
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo nikipata company kwamba nakushika mkono twende uwanjani, nitaenda.
Kosi huo.
Lakini
wanajishaua sana watu wa Yanga.
leo nina company ya watu wa Yanga.
Unawaona eh?
Kwa hiyo sasa subiri, hem tuelezee. Tulivyowashona tano siku ile. Nyumbani baba ulimwambia nini yani ulivyorudi?
Tuliangalia wote. Sisi tunaangalia zote.
Au ulikuwa naye kwenye TV?
Of course.
Akanuna.
Kwa hiyo unamweka cha kwanza, cha pili, cha tatu no.
Ndio maana yake. Nilimaliza peke yangu sebleni.
Aliondoka.
Mimi nakosa company.
Hatari wana Yanga.
Kwa hiyo leo tumepata mwaliko na wananchi, engineer Ali Kamwe.
Nyie.
Kwa hiyo inshallah mimi ni mara yangu ya kwanza leo kwenda uwanjani. Kwa hiyo naona tumepokelewa vizuri.
Na huu ujumbe nitaenda kuambia wachezaji, hatuwezi kuangusha leo.
Tiketi zetu. Utaenda kuambia.
Tutapambana ufurahi leo.
Umeona sasa, kwa sababu haiwezekani mimi ndo nije na gundu.
Na
Watu
Na ole wako.
kweli mara uende wafungwe.
Niende tufungwe.
Ole wako Husna Abduli.
Ukiona mtu anasema ole wako, huyo sio Yanga.
Kwa sababu si watu kwenye mitandao watakunanga.
Hawezi kunanga, watu wana uhakika. Yaani lazima tushinde. Si wote wapo? Au kikosi kinatoka baadaye?
Wote wapo, wachezaji wote wapo.
Yeah.
Basi haina shida.
Basi tutaenda.
Acha tuone.
Na jezi hapa nayo. Wajue nimenunua ya da, nimeiacha da.
Umenunua leo?
Hii ni nyingine. Si umeelewa?
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo haina shida.
Kumekucha leo jamani.
Mnunulie na dau basi nani?
Ah, kawe sivai mimi jezi ya utopolo hapana.
Sogea. Nimetaka kumnunulia huyu. Haki ya Mungu.
Jezi ya uto? Sivai. Utopolo.
Umpandishi gari.
Dereva.